Bwana, mambo vipi? Majina naitwa Dr. Marco Seni Mathias, karibu tena kwenye channel hii pambe, na leo sitokuacha hivi hivi, lazima utoke na kitu. Kitu chenyewe ni pambe, kitu kimenyooka, kitu ambacho kwa mtu yoyote anaweza akasikiliza, ila kasoro watoto chini ya umri wa miaka 18. Tunaweza kuangalia watu ambao kidogo wamechangamka changamka kuanzia 18, 19 na kuendelea mpaka wazee huko. Unajua wazee wanajua mambo mengi sana, ila unajua mwanamke siku zote lazima uwe specific na vitu fulani hivi ili uweze kunoga kwa mume wako au bwana wako na vitu vingine, umeona. Lakini naomba nikupe kitu kimoja kwanza. Unajua unapokuwa mwanamke kuna vitu ambavyo unachukua wewe unavijua, yani wewe unavijua wewe kama mwanamke, umeona, kuliko sisi ambao tunavijua. Ila mimi nakushauri wewe mwanamke, au kama mtu wako unamuona hayuko pambe sana ukiwa kwenye tendo la ndoa hivi, basi wewe kama mwanamke au mtoto wa kike kwenye swala la mapenzi au unapofanya tendo la ndoa, kwa nini mwanamume wako anakuona kwamba wewe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hata kama hivi, yani mtu akianza kuleta doubt, unajua kuna kitu ambacho hakiko sawa. Ila sasa leo nimekuja na solution, na hilo solution lazima likamweke boyfriend wako awe kwenye mstari. Umeona? Unajua mwanamke lazima uwe nadhifu. Nikimaanisha nadhifu hapo si unanielewa? Mwanamke lazima uwe nadhifu, yani namaanisha uwe msafi. Umeona? Sio unatoka harakati unafika bwana wako yuko pale au mume wako yuko pale, wewe unafika tu hata hujaoga, hujafanya chochote. Hapo lazima kuna, unajua mwanamke lazima awe msafi. Ndio maana unajua sehemu za siri za mwanamke mara nyingi huwa zinajisafisha zenyewe mara nyingi, umeona. Kwa hiyo unakuta jinsi zinavyojisafisha kunakuwa na ile kihali cha uchafu. Kwa hiyo unakuta kuna kiharufu fulani hivi ambacho sio pambe sana kinaweza kikatoka, umeona. Kwa hiyo ili kuzingatia haya mambo, wewe mwanamke cha kwanza lazima uwe msafi. Umeona? Nikimaanisha msafi kuanzia kichwani mpaka miguuni. Jioshe, osha mwili wako afu osha na huku. Umeona? Osha mwili wako afu osha na huku kistaarabu kabisa. Umeona? Afu kitu kingine, mwanamke jua kujipangilia. Umeona? Jua kujiwekaweka, lazima utakuwa mtamu bana. Jua kujiwekaweka, mara hivi mume wako yuko pale, mara umepita hivi hivi hivi. Umeona? Lakini ukifanya hivyo pia unajua kabisa huyu mwanaume wangu ananipenda au ananipendi. Sio unapita mbele ya mwanamke wako hata kukutamani hamna. Umeona? Ukifanya hivyo lazima ujue kujipangilia, ni kujiwekaweka namna fulani. Alafu kitu cha tatu, mwanamke lazima uwe na utelezi. Utelezi ni kitu muhimu sana kwa mwanamke. Ndio maana unakuta kwetu sisi wanaume tunafata mapenzi kwa, umeona? Ila ni mapenzi. Tunafata kwenu nini? Mapenzi. Kwa hiyo mwanamke lazima uwe na utelezi. Mimi nikifika pale nikikuta chombo kiko safi kina utelezi sijui nini hivyo, lazima utakuwa mtamu. Sio nafika chombo ni kichafu, umeona, kinatoa kiharufu fulani hivi ambayo sio upambe sana, umeona. Nashindwa kufanya vitu vingine ambavyo vinakuwa necessary sana kwenye mapenzi, umeona. Mwanaume anashindwa kufanya, umeona. Alafu kitu kingine, jinsi unavyojipangilia unakuwa haupo automatic, jiweke auto. Akija hivi we njoo hivi, akija hivi we njoo hivi, umeona, jiweke automatic. Alafu kitu kingine, huwa una utelezi, umeona, teleza, yani teleza pale, teleza hapo utaona kabisa mwanaume wangu ananifaidi. Ndio maana ushawahi kukutana na mwanamke anasema ila wewe mwanaume unanifaidi sana. Ndio nakuta kajipangilia hivyo, yani hivyo vitu lazima awe anakufanyia, sio kwamba anasema kwamba wewe unanifaidi wakati hamna maajabu yoyote. Ndio maana unakuta mtu anachepuka, mtu anatoka kwako anaenda kuchepuka sehemu ambapo wewe mwenyewe ukijiangalia demu ni mzuri, sijui ni nini nini, lakini mtu ambaye anachepuka naye unamuona kama takataka, kumbe hujui kujipangilia, mkavu, afu ndo hivyo. Kwa hiyo hili hapa ndo somo la leo. Ukitaka kupata vitu vingine vitamu vizuri, subscribe hapo chini, kisha dondosha comment yako juu ya hili somo kama umenielewa, au kuna kitu kingine unataka nikizungumze ambacho kitakuwa Ambacho kitasaidia watu wengine. Pia unaweza ukacomment, ukashare na marafiki zako na mambo mengine yakafata. Yo, this is Dr. Marco Seni Mathias.